Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, na nimeshukuru leo kuja kwenu na kuja kuwaona ndugu zangu. Lakini pia nishukuru kwa ujumla Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nimshukuru Dr. Mwinyi Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa uongozi thabiti na maono ya maendeleo anayoyafanya ndani ya nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Kama nilivyosema, nawashukuru mkandarasi kwa kazi nzuri mnayoifanya, washauri kwa ushauri mzuri mliotoa kwa wizara, mnaoendelea kutoa, sababu miradi bado ni mingi, na niwaombe sana tufanye kazi kwa weledi na uaminifu ili miradi yetu ije vizuri na itufae kwa siku nyingi zaidi, na sio baada ya miaka miwili tukute skuli inaanza kuporomoka upande, dirisha limedondoka. Haileti sifa kwa wizara wala kwa wakandarasi na washauri. Naombe sana tufanye kazi kwa uadilifu. Lakini washukuru pia wananchi wa Bumbwini kwa kuwepo kwa wingi hapa. Lakini nawashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano wa kutosha. Waziri amesema hapa kwamba miradi hii kuna maeneo mengine wananchi wanatoa maeneo bure. Si kote yanafanyika huku. Si kote yanafanyika huku, haya yanayofanyika huku. Kwa hiyo niwashukuru sana sana wananchi kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali katika kujiletea maendeleo. Nisisahau kushukuru vikundi vya burudani. Nishukuru wasoma utenzi, wametughania utenzi mzuri. Katika utenzi wametuhakikishia mitano tena, na sisi tunashukuru. Lakini washukuru pia yule mwanangu mwenye changamoto ya uoni Bin Abbas, na yeye ameghani vizuri, amesema maendeleo yaliyofanywa na serikali, kuwashirikisha, kuwapa nafasi, na akawaomba wenziwe kwamba ulemavu si kikwazo cha kujiendeleza na wasitumie ulemavu wao kuwaombaomba. Ni ujumbe mzuri sana na kushukuru sana. Naishukuru ngoma iliyokuja kucheza hapa kwa umahususi kabisa mpiga zumari jamani. Kwa wale waliokuwa mbele hapa wamemuona mpiga zumari vitu vyake alivyokuwa akifanya. Si kawaida. Kuna position alikuwa anakaa, kwa maumbile ya mwanadamu wa kawaida pumzi ingekata au zumari ile tungeisikia ina pupu pupu pupu. Yeye ni mnyororo mmoja kila position. Si kawaida. Kwa hiyo tumpongeze sana. Tumpongeze sana. Ndugu zangu, baada ya shukrani hizo kwa wote walioshiriki katika shughuli hii, wenyeji wetu walimu wa shule hii, lakini wenyeji wetu wa wilaya na mkoa, sasa niingie kwenye anga za kusema malengo ya mapinduzi haya. Malengo ya mapinduzi haya ni hapa tulipofika. Tulikuwa tunakwenda hatua baada ya hatua. Kwa mwaka huu 24-25 tumefika hapa. Lakini hapa napo si padogo, alhamdulillah. Si padogo, alhamdulillah. Wazee wetu waliweka misingi mizuri sana. Waliendana na amri ya dini kwamba jambo la kwanza ni kusoma. Na wazee wetu walivyoleta mapinduzi wakasema la kwanza ni elimu bure kwa watoto wetu, wakati ule akina sisi. Mimi wakati mapinduzi yanakuja niko na miaka 4 bado sijaingia shule. 65 ndio nimeanza kukanyaga banda la skuli, na haikuwa nimetimiza umri. Babangu alikuwa mwalimu Kidoti pale, akitoka asubuhi natoka naye naingia darasa la kwanza. Kwa 65 nimesoma la kwanza, lakini mabanda yalikuwa yale watoto wetu siku hizo wanaita mabanda ya mbuzi. Sie ndio tulikuwa tunaona ndo mabanda tunasoma ya makuti bwana, yamezingirwa hivi, tumeingia tukasoma la kwanza. La pili nimesoma Chwaka, angalau yalikuwa yana saruji, tukaendelea hivyo, lakini mabanda yetu ndo yale ambayo mnayajua. Lakini baada ya sisi kupewa fursa na wazee wetu, tukasoma vizuri, tukajua maana ya elimu, Awamu kwa awamu tumekuwa tukiboresha elimu. Waliokuja awamu ya pili wameboresha kwa kiasi chao, awamu ya tatu wameimarisha kwa kiasi chao, awamu ya nne wameongeza ubora kwa kiasi chao. Hivyo hivyo kila awamu inaongeza mpaka tumefika sisi, tumefikia hatua hii. Ndugu zangu, nimeingizwa humu ndani, nimeona yaliyomo. Nimeona madarasa ya mtandao. Watoto wanasoma, wakati mimi naingia wameunganishwa na taasisi ya elimu Kibaha. Darasa linafundishwa kule, wao wanafuata huku kwa kompyuta zao, kila mwanafunzi na kompyuta yake. Hapa ndipo mapinduzi yetu yalikokuwa yanaelekea. Mapinduzi ni maendeleo, hatua baada ya hatua. Yale mapinduzi ya kutafuta uhuru tulimaliza. Sasa hivi ni maendeleo, hatua baada ya hatua, na kulinda uhuru wetu. Ndiyo mapinduzi yetu sasa hivi. Humo ndani nimekuta kuna maabara, laboratories za kisasa sana. Hata sisi tulivyosoma lebo zetu zilikuwa zina chupa chupa tu, mercury, sijui sulfur, sijui nini, sijui nini, mnaonyeshwa hii ndio mercury, ukiitia hiki kinakuwa hiki hivyo. Lakini humo ndani lebo za kisasa sana. Physics ina lebo yake, chemistry na biology ina lebo yake. Vijana wanasoma. Huko nyuma tulikuwa tukifanya mitihani form 4. Zanzibar usiitafute juu, nenda chini, itafute Zanzibar iko wapi. Utaikuta ya pili kutoka chini au imefanya vizuri ya nne kutoka chini. Lakini sababu ilikuwa watoto wetu hawafundishwi practicals, hatukuwa na laboratories kwenye mashule, hatukuwa nazo. Sasa tumewajengea za kisasa. Nilikuwa nazungumza na walimu humo ndani, nawaambia hatutaki kusikia 0 wala 4 kama sababu ni laboratories hizi hapa. Lakini jengine tumeweka makompyuta humu ndani, sio tu ya wanafunzi wasome extra curriculum, walimu boresheni ujuzi wenu kupitia kompyuta hizi. Kupitia kompyuta hizi watoto wametoka, kaeni kitako, ingieni, tafuta kesho nasomesha somo hili, huko ulimwenguni wanasomeshwaje? Utakuwa mwalimu mzuri, utakuwa mwalimu bora, na hizi laboratories zitatumika vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwamba tumefikia hatua hiyo. Lakini kwa nini tumefikia hatua hiyo? Au kabla hapo niangalie hadhi ya elimu ilivyokuwa nyuma kabla mapinduzi na sasa hivi. Takwimu zinasema kwamba kabla mapinduzi Zanzibar hii yote Unguja na Pemba tulikuwa na shule 62. Kati ya hizo za sekondari nadhani ni tano tu za sekondari, na nursery school ilikuwa moja tu Saateni, ambao watoto wote wa miaka hiyo walobahatika kupita nursery tulipita hapo Saateni, moja tu. Lakini sasa hivi fikirieni kuna nursery schools ngapi zilizoko ndani ya nchi. Hiyo ni mwaka 64, na watoto wote waliokuwa shule wakati huo, ingawa pia idadi ya watu hatukuwa wengi, lakini watoto sekondari na msingi na nursery walikuwa 25,432. Leo 24 tuna skuli 1308. Hizo ni msingi nadhani sekondari na mchepuo. Waziri yuko hapa, nadhani anatikisa kichwa, ndio 1308. Lakini enrollment yetu ni 620,633. Hao ndio wanafunzi ambao sasa wako mashuleni kwa mwaka jana 24. Watakao kuwa enrolled mwaka huu idadi itaongezeka sababu wale wanaendelea, ingawa wapo watakaotoka pia. Lakini pia kuna vyuo ambavyo huko nyuma havikuwepo. Nadhani vyuo Zanzibar tumevipata miaka ya 90, miaka ya 2000 actually, kwa sababu nakumbuka Maalim Haruna akiwa waziri wa elimu alikuwa anapanda maboti kwenda na kurudi kuhakikisha kwamba tunarekebisha sheria na mambo mengine ili Zanzibar kuwe na vyuo vikuu, mpaka tukafanikiwa tukapata vyuo vikuu. Sasa Zanzibar tuna vyuo vikuu, lakini pia tuna shule maalum za michepuo Kama hii na nyingine ambazo zimejengwa. Yote hiyo ni kuwatayarisha watoto wetu. Lakini mbali ya kuwa na vyuo, tuna mfuko wa kuwasomesha watoto kule vyuo vikuu, wale wanaobahatika kupata mkopo na kumwondoshea mzazi mzigo wa kusomesha katika ngazi ile. Hayo ndiyo maendeleo na hayo ndiyo matunda, matokeo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na ndio maana nikasema malengo ya mapinduzi ilikuwa kustawisha hali za wananchi wake, kustawisha kielimu, kiafya, tupate maji safi na salama, tupate umeme ili tuweze kufanya mambo yetu, lakini nchi iwe salama, tuweze kufanya mambo yetu kwa salama na amani. Lakini nataka niseme kwamba hapa tulipofika bado tuna maono ya mbele. Maono yetu ni kusomesha watoto wetu wawe wataalamu na sio tu wasomi. Unaweza ukawa msomi, ulichokisoma hakikusaidii wewe wala taifa. Lakini ukiwa mtaalamu wa eneo fulani, ule utaalamu utautumia kujisaidia wewe, lakini kusaidia taifa lako. Kwa hiyo lengo letu ni kuzalisha wataalamu. Kama wasomi watatokea, well and good, wasome, watoke kama wasomi, lakini hasa wataalamu.